Nakuja vizuri pole pole. Kama wewe ni Itigi, watu wamekutana na tembo leo.
Mbunge wetu kijana, tumpe kura Msita. Mwenye weledi mpana, Msita tumempata. Mchapakazi kwa sasa, hajui kusitasita. Tumpe kura Samia, Msita na madiwani. Sasa inang'ara, Msita kwetu ni mwanga, ni hodari na imara, tumpe kura Kamwanga. Sasa huyo ndiye dira, hana mambo ya kuzuga, tumpe kura Samia, Msita na madiwani.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Usihame CCM, tulia hapo hapo.
Wote madiwani, madiwani viva! Majina yangu ni Mwalimu Kedimoni Mpondo kutokea kata bingwa kabisa, kata ya Ipande. Tarehe 29 kesho kutwa, watu wote tujitokeze kwenda kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Tunayo matumaini makubwa na ahadi kubwa ambazo tumepewa na ilani yetu ya uchaguzi. Ahadi ya kwanza, kwa hizi kata zetu zote za mjini tumeahidiwa kujengewa barabara za lami kilomita 5. Piga makofi kwa Samia.
Alituwekea misingi mizuri, hakuna ukabila, hakuna udini, hamna kubaguana. Hii ndiyo CCM. Tukiachana na miradi mingine yote ya mama yetu aliyotufanyia Tanzania, kwanza kabisa vijiji vyote 12,000 vina umeme. Uongo kweli? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, niwaombe kwa upendo na amani kabisa, tarehe 29 bila kukosea, twendeni tukapige kura katika mafiga matatu, tutie tiki kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa wabunge wote, hususani Mheshimiwa Msita, mbunge wa jimbo la Itigi, lakini kwa madiwani wote wa jimbo la Itigi, twendeni tukatie tiki, kura za ndio tuwape waheshimiwa wagombea wote.
Tangu tumepata uhuru, wakati ule unaitwa Tanganyika, niliwahi kuambia kwamba kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM. Kiongozi bora atatoka ndani ya CCM. Sasa ninyi wapiga kura, tunataka mtuletee kiongozi bora kwa kura zenu. Nchi yoyote duniani haiendeshi kwa majaribio. Majaribio unaweza ukajaribu kwenye mkoa wenu huko, majaribio unaweza kujaribu nyumbani kwako huko, lakini majaribio nchi nzima haiwezekani hata kidogo. Nchi ya Tanzania si ya kujaribiwa. Nawaomba Watanzania tuweze kumpa kura za ndio binti yangu Samia Suluhu Hassan aweze kuwa rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hakuna mtu anayeweza kuongoza nchi hii tofauti na Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka wapate. Kwa hiyo hawa wanaopiga piga kelele waacheni wapige kelele, kwa sababu siku zote kelele za mamba haziwezi kumzuia nyoka kunywa maji hata kidogo. Lakini kwenye ubunge naomba mumchague kijana wangu Yohana Msita. Wakati fulani niliwahi kumtandika viboko Butiama pale, lakini viboko vyangu nilimtandika kwa sababu ya kuwa nataka kumfundisha uongozi mimi kama mzazi, na lengo langu lilikuwa nataka awe kiongozi bora, sio bora kiongozi. Leo hii sasa nimeridhika, wewe unaweza kuwa kiongozi bora, maana hapo ni mneki sasa hivi. CCM haiwezi kumpa mtu uneki kama mtu anavyoenda tu barabarani akanunua maandazi, maana vyama vya wenzetu wale ukijua kutukana tu unapewa uongozi. Ni mama ambaye anakiongoza chama vizuri katika mkoa huu wa Singida na katibu wa CCM wa mkoa wa Singida, mwanamama huyu. Sasa utaona kwamba wakina mama wanaweza. Ukishaona mtu anataka kuleta mfumo dumo, huyo kuogopa kama ukoma hafai hata kidogo, hata kidogo. Na nataka niwaambie Watanzania, nchi yetu, kama kuna watu wanataka kuijaribu Tanzania, wasijaribu hata kidogo, wasijaribu. Maana tuna vyombo ambavyo havijaribiwi. Nataka niwaeleze hivi, sitoyaonea haya kuyazungumza, maana tuna wapo vijana wetu wanadanganywa danganywa tu, wanazungumza swala la kufanya hivi, swala la kufanya hivi. Hawa wanaosema kwamba wanawapenda, wanaosema kwamba wanataka hivi, mbona wanapoalikwa Ikulu kule, mbona hawawachukui nyinyi wakasema vijana twendeni wote Ikulu tukanywe chai? Mbona wanaenda wenyewe kama mnawapenda? Kwa hiyo hawa lengo lao wanawatumia nyinyi ili muweze kusababisha nchi yenu kuingia pabaya kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Watu kama hao wakataeni katika nchi Tanzania. Hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia, nchi yetu ndio hii hii. Nataka waeleze hivyo Watanzania. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitaki niwe mzungumzaji sana kutokana na uzee huu. Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa.
Asante sana, asante sana, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kura Yohana Msita, lakini tukawapigie makura madiwani wa jimbo la Itigi ambapo tunazo kata 13. Baada ya hayo machache, sasa naomba nichukue nafasi hii kukualika Dr. Dennis Nyiraha ili tuendelee na itifaki nyingine. Karibu sana.
Na ndiyo maana hata leo umati mkubwa huu umekuja kuonyesha ni kwa namna gani wako tayari na wanachotaka wana CCM ni kwamba tuwapelekee maendeleo wananchi hawa waweze kuridhika. Ninaomba niwahakikishie, mimi kwa umri wangu wa ujana ni lazima niwe na sifa ya kusema ukweli. Nikiwa na sifa ya kusema uongo nikiwa kijana, ninajiandaa kuja kuwa mchawi uzeeni, na mimi uchawi siwezi kabisa. Kwa huluka hiyo tunataka tuhakikisheni Watanzania, mwende mkapige kura za kutosha ili kiu ile ya maendeleo iweze kupata suluhisho lake, ili zile changamoto zilizosalia tumwaletea lulu ya maendeleo. Na msisahau mapacha wetu wa maendeleo ni watatu. Pacha wa kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan, pacha wa pili ni kijana wenu Msita Yohana Steven, na pacha wa tatu ni madiwani wenu wote kwenye maeneo hayo. Ninataka niwaombeni, nendeni mkalinde heshima ya Itigi, nendeni mkalinde heshima ya kata zenu, nendeni mkalinde heshima ya taifa letu kwa wivu mkubwa wa kupiga kura ya ndio na kura ya tiki kwenye eneo linalohusika. Baada ya kuwasema haya, kama kijana niwaombeni kwa heshima ya uzalendo wa taifa letu, kila mmoja aende akaweka historia ya Na Tanzania iendelee kuheshimika kwenye taifa letu na dunia nzima. Tanzania oye! Baada ya kusema nakushukuru sana.
Kura kuwachagua viongozi wetu watatu. Wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ukienda kwenye karatasi ya kura, ndugu wananchi, utaona wagombea urais wako 17, lakini mgombea wa CCM ni namba 1 kwenye karatasi ile. Utakwenda pale namba 1 utaona nembo ya Chama cha Mapinduzi, rangi ya kijani, jembe na nyundo. Anayefuata pale ni mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi, na anayefuata pale utamwona Daktari Samia Suluhu Hassan. Utaona kisanduku kilichoko wazi pale. Nenda kapige kura yako pale, piga tiki yako kabisa, utakuwa umemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, utakuwa umechagua daktari wa maendeleo, utakuwa umechagua amani ya nchi ya Tanzania. Hapo vipi? Lakini utapewa karatasi nyingine ya mgombea ubunge. Utapewa karatasi nyingine ya mgombea ubunge. Ile karatasi ni tofauti na ile ya mgombea urais. Pale kuna mgombea pekee kama unavyoona pale kwenye mti na maeneo mengine ambako wameweka mfano wa karatasi za kupigia kura. Pale tofauti na karatasi ya urais, ambayo karatasi ya urais ina kiboksi kimoja cha kupigia kura. Pale kuna viboksi viwili. Kiboksi cha kwanza ni kura ya ndio, ambayo ndio tunayotaka ukaweke vema, na ile vema yako ukaiweke kwa uhakika, kwa sababu ukiweka ikaenda mpaka kwenye kiboksi cha hapana, utakuwa umeharibu kura yako. Ni kiboksi cha kwanza chenye kura ya ndio. Usipoangalia vizuri ukatiki kiboksi cha pili, utakuwa umepiga kura ya hapana. Tunaomba ukapige kura ya ndio kwenye kiboksi kilichoandikwa namba 1 pale, kwa maana kiboksi cha kwanza. Utapewa karatasi ya tatu ya mgombea udiwani, na wagombea udiwani wetu.
Yote mlisema hamwendi na mtu mwingine, mkanichagua Msita. Kata zote niliongoza na hatimaye jimbo zima nikaongoza. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Nataka niwaambie watu wa Itigi, hakika sitawaangusha. Nimejipanga kuwatumikieni. Mimi sina msamiati mwingine isipokuwa kufanya kazi usiku na mchana. Jua liwake, mvua inyeshe, nataka kuona kazi zikifanyika kwenye jimbo letu la Itigi. Na nilipokuwa nikipita, ndugu mwenyekiti, yako mambo 25 ambayo ninakwenda kuyazungumza kwa haraka ili hawa wajue kuna mambo mengi ambayo ninahitaji kuyafanyia kazi. Ndugu mwenyekiti, jambo la kwanza ambalo wananchi hawa wa Itigi kila nilipokwenda wamesisitiza kwamba tuweke mkazo kuhusiana na barabara yetu hii ya kutoka Mkiwa Itigi Mitundu mpaka Rungwa mpaka Makongorosi. Nataka niwaambie hilo ni kilio kikubwa na cha muda mrefu sana kwenye jimbo letu la Itigi, na mimi nimejipanga kwenda kuifanyia kazi, na bahati nzuri lipo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu kubwa ni kwenda kulisimamia na kwenda kupiga kelele kule bungeni. Siku zote nimewaambia bungeni siendi kuuza sura. Hata hivyo sura yangu sio nzuri sana ya kwenda kuuza bungeni, lakini nataka niwaambie, nataka nikachape kazi kweli kweli, CCM oye! Lakini barabara za maeneo ya mitaa ya kata zote, yako maeneo ambayo hayapitiki, nataka niwaambie tutakwenda kuyafanyia kazi ili tuweze kulifungua jimbo letu la Itigi katika mfumo ya barabara, kwa sababu barabara ni kiungo muhimu sana. Maeneo yote karibu yanahitaji barabara zichongwe, aidha zimwagwe changarawe. Lakini ziko huduma za afya kwa maana ya zahanati, mahitaji ni mengi zaidi ya vijiji 10, lakini vituo vya afya zaidi ya kata 6. Lakini mahitaji ya maji, ndugu zangu, nafahamu kila maeneo yako mahitaji ya muhimu na ya lazima na ya haraka karibu 14. Lakini hitaji la 4 ni shule. Maeneo mengi hayana shule au yana shule zingine hazijasajiliwa, zingine shikizi, Zingine ziko ngazi ya maboma. Kwa mfano, tuna maeneo mengi ambayo yanahitaji kujengwa shule mpya, lakini kuna maeneo yanahitaji kukamilisha shule, ziko kwenye maeneo ya maboma hazijakamilika, takriban maeneo 9 kwenye jimbo letu. Kwa hiyo nimejipanga kwenda kuyafanyia kazi. Lakini ziko shule ambazo zinahitaji kukarabatiwa, shule kongwe ikiwemo ya Kamenyanga na Damwelu. Hayo nayo tumeyachukua, tumeyasikia, na mimi kazi yangu ni kwenda kupambana usiku na mchana tupate fedha ili tuweze kufanya hiyo kazi. Lakini ndugu zangu, kipo kilio kikubwa sana jimbo letu la Itigi, kuanzia Itigi yenyewe mpaka maeneo ya kata na vijiji, kuna kilio kikubwa sana, watu wanahitaji maeneo ya utawala. Ndugu mwenyekiti, hii Itigi yetu hii inazo sifa zote za kuwa wilaya, kuanzia Chama cha Mapinduzi, kuanzia ya Chama cha Mapinduzi mpaka wilaya ya kiserikali. Kwa hiyo hili ombi ni ombi la watu wa Itigi, wanahitaji kupatiwa wilaya, lakini maeneo mbalimbali yanahitaji kupatiwa kata, lakini hii Itigi yote ni tarafa moja. Watu wa Itigi wanatamani kuona eneo hili la Itigi angalau zipatikane tarafa hata 3 mpaka 4. Hayo ni maeneo ya utawala, lakini yako maeneo ambayo kwa kweli yana sifa kuwa vijiji, yana sifa kupatiwa hadhi ya kijiji, nayo ni maeneo mengi sana. Kwa hiyo tutakwenda kuyafanyia kazi. Eneo la sita ni swala la umeme. Kila mahali watu wanahitaji umeme. Kuna maeneo umeme umefika, lakini uko barabarani, na maeneo mengine hayajafika umeme. Najua tuna kazi kubwa sana ya kwenda kufanya kazi ili tujazilize ule umeme ambao unakuwa umepita tu maeneo ya usoni, lakini haujaenda kule pembezoni. Lakini yako maeneo mengi ya kimkakati ambayo yanahitaji umeme na vijiji mbalimbali na vitongoji. Vijiji almost vyote imebakia tu ujazilizi, lakini vitongoji vingi sana vinahitaji umeme. CCM oye! Lakini ndani ya swala umeme kuna kero moja kubwa ambayo ni gharama kubwa za uvutaji wa umeme. Maeneo tumeyabaini, hasa maeneo ya Mlongoji na Kihanju ambayo yanahesabiwa kama ni Itigi mjini, lakini kwa kweli ni kijijini. Hayo nao tumeyachukua na kilio hiki tutakipeleka. Lakini kero ya saba ndani ya jimbo letu la Itigi, changamoto ya wanyama waharibifu tembo. Kata takribani 8 ambazo zinaathiriwa sana na tembo kwenye jimbo letu la Itigi: Mwamagembe, Mgandu, Kitaraka, Agondi, Sanjaranda, Idodiandole, Tambukareli na Ipande. Kwa hiyo kero ni kubwa na kero inawatatiza watu wengi sana na inaturudisha nyuma sana maendeleo. Kwa hiyo tutakwenda kulifanyia kazi. CCM oye! Lakini jambo la nane ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana ni fursa za kujipatia kipato, kwa maana fursa za kiuchumi, kwa maana ya vijana, wanawake na ulemavu. Na mimi nimejipanga kuhakikisha vijana wanapatiwa fursa mbalimbali kwa maana ya mikopo, aidha ya fedha au ya vitu kama vile pikipiki, bajaji na maguta, ili waweze kujiendesha kiuchumi. CCM oye! Lakini wakina mama mikopo na mafunzo ya ujasiriamali. Jambo la tisa, kumekuwa na kero kubwa sana ya nyumba za watumishi, hususan walimu na manesi kwenye zahanati na vituo vya afya. Ni kilio kikubwa ambacho tunakwenda kukitafutia ufumbuzi na kuleta fedha ili waweze watumishi hawa kujengewa nyumba za utumishi. Changamoto ya 10 ambayo wanaitigi wanahitaji kupata ufumbuzi ni swala la mawasiliano. Maeneo mengi mawasiliano kidogo ni changamoto kwa maana ya mitandao ya simu, lakini baadhi ya maeneo kuna changamoto kubwa ya internet, na ulimwengu wa sasa kwa kweli unahitaji internet na mawasiliano ya simu. Hizo changamoto na ninazifahamu. Ya 11 ni vivuko na madaraja maeneo mbalimbali, barabara ya Kalangali hadi Ngilimalole ambayo kwa kweli inahitaji madaraja mengi sana. Hilo nalifahamu na nimejipanga kwenda kulifanyia kazi. Lakini maeneo ya kama ya Mbugani, maeneo ya Mchindoo, Kaskazi, Misungwi na kadhalika, na maeneo mengine mengi. Lakini changamoto ya 12 ni mabwawa, uchimbaji wa mabwawa. Yako maeneo yanahitaji mabwawa ambayo kwa kweli visima vimechimbwa ila maji hayapatikani. Tunatafuta namna mbadala ya kuhakikisha maji yanapatikana kwa njia ya kuchimba mabwawa kama maeneo ya Mbugani, Mlongoji na baadhi ya maeneo ya Ipande na kule Makale kule Mitundu. Changamoto ya 13 ambayo wanaitigi na wananchi wa Itigi wangependa kuona, ziko shule ambazo za sekondari, shule zetu nzuri zina wanafunzi wengi sana, lakini hazina mabweni. Ni kilio cha muda mrefu, na baadhi ya wanafunzi wamenililia kwenye mikutano yangu wakihitaji mabweni.
mfano Kimadoi kule Sanjaranda na Handu na maeneo mengine. Kwa hiyo tumejipanga sana na kwenda bungeni nikijua hizi ni changamoto ambazo nahitaji kuzitatua. Lakini kuna changamoto za majosho maeneo mbalimbali, maeneo kama ya Njili, Katumba na Kofia kule Mkajenga. Lakini kilio kikubwa kingine cha Wanaitigi ni kuhusiana na bei ya dengu, ambayo kwa kweli imekuwa ni kilio kikubwa. Hilo nimejipanga kwenda kulifanyia kazi maeneo ya malisho. Lakini ujenzi wa soko jipya hapa Itigi, kilio nimekisikia na tutakwenda kutafuta fedha ili tuweze kujenga soko zuri la kisasa hapa Itigi. Michezo, swala la michezo nalifahamu. Kuhusu mbolea, ruzuku na makadhalika na namna ya upatikanaji kwa muda na kwa haraka najua, lakini yako maeneo yanahitaji minada ninafahamu. Iko migogoro ya ardhi kwa maana ya mipaka na maeneo mengine ambayo yameporwa, tumejipanga kuja kuyatatua na kuona hizo changamoto ili kupata ufumbuzi. Lakini huko uanzishwaji wa stendi ndogo pale Singida mjini nafahamu, lakini iko fidia za SGR haswa hapa Itigi mjini. Haya matatizo yote ninayafahamu, lakini huko upungufu wa watumishi kwenye maeneo mbalimbali na taasisi za serikali, lakini mahitaji ya ujenzi wa ofisi zetu za matawi na kata nafahamu, hata kwenye ngazi ya wilaya, kwa sababu kwa kwetu tungehitaji Itigi tupate wilaya. CCM oye! Kwa sababu ya muda, mgeni rasmi, haya ni mahitaji yetu 25 ambayo kwa kweli nimejipanga kwenda kuyafanyia kazi ili Itigi yetu, wale wanaitigi ambao waliamua kufanya mabadiliko, waliamua kufanya sabu, wakaona tunaye striker mzuri lakini anakosa magoli kama Dube, wakasema sasa tunatoa Dube tunaingiza Mzize. Hapo vipi wana Yanga?
Viatu alafu soksi zikawa zinaonekana hivi. Nikamuuliza, kaka, leo mbona umekuja kivingine? Akaniambia, we tulia, leo hapa bungeni moto unawaka. Ameweka ndita namna hii. Alipoingia spika mzee Samuel Sitta akamwambia, wewe mzee Samuel Sitta, mimi kila nikisema watu wangu wanasumbuliwa wanaliwa na simba, nyinyi hamnisikii. Naomba utoe amri milango yote hii ya bunge ifungwe, wale askari wanyamapori wakamlete simba humu ndani ili nione wewe kama utakaa kwenye hicho kiti. CCM oye! Nafikiri ulishasahau mzee wangu. Pale ndipo serikali ilipokuja kuchukua jukumu. Kwa kweli tunakupongeza, ulifanya kazi kubwa. Mlee Msita, wananchi wameshamkubali na mimi naamini yuko mikono salama. CCM oye! Msita umetambulisha familia, lakini nimeona wadau wengine wa maendeleo wamekaa hapo. Bwana Kailembo nimekuona ameshaondoka, mzee wa gala, si ndio? Wadau wa maendeleo, asante sana kuendelea kutuunga mkono, nashukuru sana. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, kwanza ninashukuru sana. Watu wanasema kuvuja kwa pakacha nini? Si kulikuwa na mgeni rasmi hapa? Si alikuwa awe kibajaji? Kibajaji akapata majukumu huko, si pakacha likavuja, si nikaja mimi? Hivi angekuja ningekuja? Kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi, na mimi leo niko Itigi. Walisimama hapa, tungewaambia wazungumze, wangeyasema. Na mimi nataka niwahakikishie timu tuliyowaletea ya madiwani hawa waliokuja kusimama hapa ni timu iliyokamilika, imechujwa na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tumewaleta kwenu. Tunawaamini kwamba tuko tayari kuwatuma ili wawatumikie nyinyi wananchi. Ninaomba muendelee kuamini. Naamini wameshapita huko, wameshasema na ile ilani wameshaisema, mbunge amesema. Lakini kabla sijahitimisha, nataka niwaambie Hii nchi tumetoka mbali. Alisimama mzee Lwanji akasema Itigi haikuwa hivi, lakini na mimi ni mwana Itigi, nimesoma hapa wapi? Hapa shule ya Itigi hapa. Nimesoma. Yaani wakati huo hata kwenda shuleni uhitaji kuvaa viatu. Vya nini? Kwa sababu hata sakafu hamna. Unavaa viatu vya nini? Mmenielewa jamani? Lakini siku hizi shule zetu hata kwenda bila viatu mtoto, mama au baba anaona lazima mtoto avae viatu kwa sababu kuna tiles, kuna sakafu za kisasa. Si ndio jamani? Maisha yalivyobadilika. Kama tunarudisha nyuma, tukija leo ni vitu viwili tofauti. Haya mambo ndugu zangu, ninaona nina vijana wengi, wazee wangu mtanisaidia. Haya mambo hayakuja hivi hivi, yamejengwa na yamejengwa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeendelea kusimama imara kulinda uhuru na amani ya Mtanzania. Ndio maana mambo haya leo tunazungumza ni eti Itigi na penyewe kuna nyaya, eti na usiku kuna taa zinawaka. CCM oye! Ni kwa sababu ya amani. Amani hii imetunzwa kwa gharama ya jasho la Watanzania wenyewe, Watanzania walioamini kukiamini Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kikasimama imara, hakikufanya ajizi kulinda amani hii ambayo tunayo. Bila amani hakuna maendeleo. Nataka niwaambie, nenda kokote duniani ambako hawana amani, walijenga majengo mazuri, hizi nyaya asubuhi utazikuta zimelala chini. Watoto wanaenda shule, wakirudi hawawakuti wazazi wao. Watoto wako shule wanabaki hawarudi. Wamefanyaje? Mungu anajua mateso wanayoyapata nchi ambazo hazina amani. Nimesimama hapa nitasema kweli daima. CCM oye! Akili ya kuambiwa unachanganya na za kwako. Nasemaje? Nimesemaje? CCM oye! Nilimwona mtu mmoja kwenye mtandao amejiweka na kichwa kikubwa hivi, alafu yule anasema nimeona mtu yule, watu wanahamasisha, ukiona anahamasisha maandamano, kumbe yule ni ana duka la kuuza majeneza. Mmeelewa eh? Amesema huyu anahamasisha maandamano, yeye ana duka la nini? La kuuza majeneza. Kwa hiyo ina maana anahamasisha ili yeye aje afanye nini? Afanye biashara. CCM oye! Kwa hiyo akili ya kuambiwa unachanganya na nini? Na za kwako. Huyu ananiambia nifanye hivi, yeye ana ajenda gani? Leo hii Watanzania, maisha haya tunayoishi, unaamka asubuhi, unakwenda kazini, unakwenda shambani, umeacha nyumbani, hata kama umeacha unga bila mboga, ukirudi utakuta watoto hawajambo, wamekunywa uji, hakuna mtu anayewasumbua, si ndio jamani? Na wewe unaenda kazini, unarudi, hata kama unarudi una njaa, ukifika mkeo atakupa maji, utakunywa, utapumzika, hakuna mtu anakusumbua. Kesho utapata akili, utafanya shughuli zingine kwa amani na salama. CCM oye! Ninaomba mkachague Chama cha Mapinduzi. Watu wanasema majuto huwa ni mjukuu. CCM oye! Tukamchague Msita, tukamchague Mama Samia. Mambo makubwa anayotarajia kuyafanya katika mkoa wetu wa Singida, mambo makubwa yanayotarajiwa kufanya hapa Itigi, tusiyakwamishe. CCM oye! Ninawaomba sana ndugu zangu, kabla sijaenda kuhitimisha, nataka niwaambie uchonganishi. Kuna mtu anasema usiende kupiga kura, mwingine anasema sijui kutatokea hii.
CCM oye! Una mke mzuri nyumbani kwako, una mme mzuri nyumbani kwako, mnaishi vizuri. Anatokea mtu mwenye wivu, anasema lazima nisambaratishe ndoa hii. Akaenda akamwambia mke wake, wewe mme wako sio binadamu wa kawaida. Ili ujue sio binadamu wa kawaida, saa 6 usiku akianza kukoroma, peleka kidole kwenye utosi, utaona pembe zinaanza kuota pale. Mke akaamini, akasema nitafanya. Akamfuata mme akamwambia, we baba, mke wako anakuchawia kila siku usiku. Ikifika saa 6 usiku huwa kuna kitu anakufanyia kwenye utosi, anakuroga. Leo nenda kalale ujifanye unakoroma, alafu umvizie ili umkamate. Mke anasubiri kwenda kuona pembe saa 6 usiku, na mme anasubiri kuona mke anamchawia. Mmeona ngoma hiyo? Saa 6 usiku jamaa akaanza kujikoromesha. Mwanamke akajua njemba imeshakata hapa, kamba imekata na usingizi. Hebu ngoja nikakague zile pembe. Anapeleka, kumbe mme yuko macho. Niambie huo mziki ulikuwaje hapo? CCM oye!
Asante. DJ tuwekea Oktoba. Tunyoshe mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu. Mama Samia we! Tupeperushe mabango yetu. Mikono juu wote, mikono juu wote wote. Asante sana, asante sana, asante sana.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.